Shalom shalom, ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Karibu sana jioni ya leo. Mahali hapa tumekutana kujadili mambo mbalimbali yamuhusuyo kijana, kijamii, kiroho, kiuchumi pia. Lakini kwa siku ya leo tutachunguza sana eneo la kijana kwa upande wa kiroho. Kijana ni nani upande wa kiroho? Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Stephen William Bishop, lakini pia kwa leo tuna mgeni wetu Isaac Komesha ambaye ni chair mstaafu wa hapa Chuo Kikuu cha UDOM USCF Tiba. Karibu sana uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Uko na mtangazaji wako mimi Esther William. Karibu sana uwe nasi. Karibuni sana.
Asante sana.
Amina, ni matumaini yangu mmefurahia sana kuwa mahali hapa.
Mm.
Kwa kwanza chair, jamii ina mclassify kijana kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kanisa linamtambua kijana kwenye maeneo mbalimbali.
Mm. Naam.
Kwa upande wako, kijana ni nani kijamii, lakini na kwa upande wa kiroho, hivi kijana ni nani?
Mm. Asante sana mtangazaji. Na kwa upande wangu mimi ninaweza nikawa na mtazamo kulingana na jamii yetu ambayo tupo nayo inavyomtazama kijana. Tunaweza tukasema kijana kwa upande wa kijamii na kijana kwa upande wa mambo ya kiroho kibibilia. Na kwa upande wa kijamii sana sana kijana anatambuliwa kwa kigezo cha umri. Mara nyingi sana kwa upande wa kijamii kijana anatambuliwa kwa kigezo cha umri, maana yake kuna umri fulani ambao mtu akifikisha kijamii inajulikana kama huyu ndo kijana. Lakini kwa mfano labda kwa jamii yetu ya Tanzania mara nyingi sana tunasema kijana ni mtu ambaye ana umri wa kuanzia miaka 18, ambao kisheria au sheria ya Tanzania inamtambua mtu kuanzia miaka 18 huyo ni kijana. Lakini tukija kibibilia, kijana anaweza akawa ni tofauti sana na tunavyomtambua kijamii. Kwanza kuna vitu viwili, kuna kijana na ujana.
Umezoom kama inawezekana, uchukue peke yake.
Ni vitu viwili ambapo lazima tuelewe kuvitofautisha.
Tumia mikono vidole viwili.
Na kibibilia kijana na ujana ni vitu viwili tofauti.
Alafu kurudisha mkono uzingatie position ya kamera, vidole visiapi.
Kijana ana kibibilia pia tunamtambua kijana kama ni kwa njia ya umri pia kibibilia.
Zoom zoom zoom. Hapo.
Lakini ujana ni tofauti na kusema kijana. Wakati mwingine tunaweza tukasema labda kijana ni mtu ambaye anatambulika kwamba kwa majukumu anayoyafanya. Labda kuna majukumu fulani ambayo au kuna tabia fulani ambazo mtu akiwa nazo tunajua huyu ni kijana. Lakini ujana ni hali ya ambayo anakuwa nayo mtu katika kipindi fulani. Kwa hiyo ujana ni kipindi cha ukuaji, lakini ujana ni hali ambayo anakuwa nayo mtu wakati wa ukuaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ufupi maana ya kijana, na mara nyingi sana tukizungumzia kijana tunarifaa kwenye umri. Umri labda kuanzia miaka kikanisa au kijamii, kisheria, kwa sheria ya Tanzania kijana kwa lengo la umri, lakini ni tofauti na ujana. Ndio, ndio.
Sasa sasa Mr.
Mm,
Komesha Chair, kitu ambacho najiuliza sana kwa upande wetu sisi vijana, mimi kama kijana niko kwenye ujana wangu.
mm, ndio, ndio. Mm, mm,
Je, ni kwa sababu gani au ni kwa jambo gani nitoke kwenye maisha yangu ya ujana na kwenye maisha yangu ya kijana kuja kuanza kuishi maisha ya
mm,
Anaingiza kamera kidogo.
kiroho, yani kuokoka?
mm,
Kwa maana ni kwa sababu gani mimi ni kama kijana nianze kuokoka leo hii na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana wangu, kuja kuishi maisha yale ya kiroho?
mm, mm.
Wewe unaonaje?
Sawa sawa, swali zuri sana. Na labda kabla hatujaendelea mbele, nilikuwa natamani sana tuangalie hizi terminology mbili, kijana na ujana, kibibilia, kwa upande wa Bibilia. Na wakati nafuatilia kwa habari ya kijana na ujana, ukisoma katika Bibilia za Kiingereza, haya maneno mawili kijana na ujana, Bibilia nyingi za Kiingereza zimerifaa neno moja youth, neno youth.
Wachukue tena hao wawili. Acha mfate huyu, peleka simu huku. Ndio kwa sababu hapa nimekaa nashindwa kutembea. Sawa.
Lakini kuna baadhi ya Bibilia zingine ukisoma baadhi ya version zingine zinatofautisha kijana, wameandika boy au adolescent, lakini ujana ndo imeandika lile neno youth. Kwa hiyo kwenye Biblia ya Kiswahili wametuelezea vizuri sana, wametofautisha neno kijana na ujana. Kwa mfano labda tukitumia kwa mfano wa Biblia, Soma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 33. Ni kile kipindi ambacho Daudi alikuwa ameenda kuwatembelea ndugu zake kule kwenye vita. Sasa wakati ameenda kuwatembelea ndugu zake, wakati huo huo ndo wakati ambapo yule Mfilisti alitokea kuyatukana na majeshi ya wana wa Israeli. Lakini Daudi aliposikia vile, akamwambia Sauli pamoja na wale watu wote waliokuwa naye, asiogope hata mtu mmoja. Mimi nitakwenda ili nikapigane na huyu Mfilisti ambaye hajatairiwa na anayatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Lakini wakati anaenda, kuna neno ambalo Sauli alimwambia. Akamwambia, wewe hauwezi ukapigana na huyu Mfilisti kwa sababu wewe ni kijana tu na huyu Mfilisti ameanza kufanya vita tangu ujana wake. Kwa kuna maneno mawili pale Sauli alimwambia Daudi, wewe ni kijana lakini huyu Mfilisti ameanza vita tangu ujana wake. Lakini pia ukisoma kwenye Mhubiri mlango wa 11 mstari wa 9 tulisoma, kuna maneno ambayo yanaanza pale yanasema kwamba ufurahie kijana, ufurahie ujana wako. Maana yake kijana ana ujana. Sasa nilitamani sana tuangalie haya maneno mawili, kijana na ujana, tunayatofautishaje? Sasa kwa ufupi ninaweza nikatofautisha kati ya kijana na ujana. Kijana tunaweza tukasema ni mtu, lakini ujana sio mtu. Ujana ni hali anayokuwa nayo mtu. Lakini kijana ni mtu anayetambuliwa kwa kigezo cha umri kijamii au kibibilia. Lakini ujana tunautambua hasa hasa kimajukumu. Lakini pia tofauti nyingine ambayo ni ya muhimu sana, kijana ni matokeo ya mabadiliko ya ukuaji wa maumbile ya kimwili sana sana. Kwa nini? Kwa sababu utatambulikana kama we ni kijana kwa mabadiliko ya ukuaji wa mwili wako. Ndio maana watu watasema huyu ni kijana. Lakini ujana hautambulikani kwa mabadiliko ya ukuaji wa kimwili. Ujana hasa hasa tunaucategorize kwa matokeo ya mabadiliko ya kifikra sana sana. Ni swala la kimtazamo sana kuliko swala la kiumri, kimwili. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine kumbe inawezekana mtu akawa ni kijana lakini hana ujana. Na inawezekana mtu ni mzee lakini ana ujana. Umeshawahi kusikia kwamba wewe una miaka 20 au 23 sasa hivi, afu inatokea mtu anakuambia hebu acha utoto bana. Kwa maana yake ni kijana kimaumbile, lakini kifikra na kimtazamo unaonekana kama wewe ni mtoto. Lakini kuna wakati mwingine mtu ni mzee lakini ndani yake anajiona kama kijana. Sijui unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana tutofautishe hizi terminology mbili. Ukishaelewa kijana ni nani, kijana mara nyingi sana jamii inamtambua kwa kupitia maumbile, mabadiliko ya maumbile. Mimi na wewe tunaweza tukawa tuna miaka 25. Kwa jamii ya Tanzania sisi ni vijana. Lakini ujana wangu na wa kwako unaweza kuwa uko tofauti. Maana yake ujana ni nini? Ujana ni yale majukumu ambayo kijana anatakiwa aonekane anayafanya. Ndio inakuwa ni kijana. Kuna wakati mwingine mtu anakuwa ni kijana lakini anavyovifanya ni anavyotakiwa afanye mtoto. Ndio maana mtu anakuambia acha utoto. Maana yake ni kijana lakini una ndani yako una fikra za kitoto au una mabadiliko ya kifikra hayajakuwa kuashiria kwamba wewe ni kijana. Kwa hiyo nilikuwa natamani tuweke hapo sawa, lakini swali lako umesema kwamba ni kwa nini labda kijana aanze kuishi maisha ya wokovu, aanze kumuishi Mungu. Na kwa kawaida tunaweza tukasema kwa nini Mungu alimuumba mtu? Na labda umeshawahi kujiuliza kwamba tunajua kwamba Mungu, mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa Adam. Je, Adam wakati anaumbwa alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtoto, kijana au mzee? Maana tuna stage tatu na tuna hali tatu za ukuaji na stage tatu za ukuaji. Tuna stage tatu ambao ni mtoto, kijana na mzee. Hizo ni stage za ukuaji kimaumbile. Lakini tuna hali tatu za ukuaji ambao ni utoto, ujana na uzee. Sasa katika hizi hali tatu, je, Adamu aliumbwa kama nani? Aliumbwa akiwa kijana, aliumbwa akiwa mzee, akiwa mtoto? Je, aliumbwa ana utoto, aliumbwa ana ujana, aliumbwa ana uzee? Kwa hiyo tukishaelewa pale, utakuja kugundua kwamba lengo la Mungu kumuumba mtu na ni kipindi gani ambacho Mungu anakuwa very concerned na mwanadamu. Sijui unaona? Sasa ukifuatilia labda nitatoa explanation fupi kidogo alafu baadaye tutaendelea.
Kwenye Biblia ya Kiingereza kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza ule mstari wa 26 na 27, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, kuna mstari pale anasema Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume kwenye Mwanzo.
Mm.
Ukisoma kwenye English version, lile neno mwanamke na mwanaume hajaandika men and woman, ameandika male and female, hajaandika.
Mm. Sawa.
Lakini ukija huku mlango wa pili, Adam anapomuita yule Hawa mwanamke, kwenye Biblia ya Kiingereza imemuita woman.
Okay.
Sasa ukiangalia neno male is very different from man.
Mm.
A male is not a man and a man is not a male. Sasa male ni tunaweza tukasema ni biological role ambayo anakuwa nayo mtu. Kwa mfano, mtoto akizaliwa siku ya kwanza, utajuaje kwamba huyu ni wa kiume au ni wa kike? That is a male. Male symbol. Hauwezi ukamjua mtoto amezaliwa leo kwamba huyu ni wa kiume au wa kike kwa kuangalia majukumu anayoyafanya, kwa kuangalia a symbol ambayo inatupa this is only a male.
Sawa. Mm.
Na female tunamjua pale tu anapozaliwa. Kwa hiyo identity ya kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, kwenye Biblia ya Kiingereza wameandika male, lakini from male to man ni swala la mabadiliko ya kimajukumu au mabadiliko sasa ya kiukuaji ambayo tunakuwa kimwili, tunakuwa na kiroho, ambao sasa kutoka kwenye male to man ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukagundua ya kwamba wakati Adam na Hawa wanaanza kuishi, Biblia imesema man and woman, na Adam alimuita wife.
Mm.
Kwa hiyo tutakuja kugundua ni kipindi ambacho ujana ni kipindi ambacho Biblia tangu mwanzo imeanza kutuelezea mtu wa kwanza maisha yake akiwa kijana. Hatujawahi kuona mahali fulani utoto wa Adam ulikuwaje.
Yeah. Sawa.
Maana yake sasa tunaanza kumfahamu Adam kutoka ujana wake mpaka hadi huko anapoendelea mbele.
Mm.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho kijana au ujana ni kipindi ambacho Mungu yupo very concerned na mwanadamu, na ndicho kipindi ambacho mtu anatoka kwenye hali ya kutokujua mema na mabaya, kutokutofautisha mema na mabaya, kwenda kwenye kipindi cha kuwa na uwezo wa kutofautisha mema na mabaya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtu anaweza aka claim au akakiri kitu na katika ulimwengu wa roho kikao. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna hali unafikia ukiwa kama kijana unajulikana, na katika ulimwengu wa mwili ukiwa kama kijana unajulikana.
Mm.
Maana yake unaanza kuwa responsible na what you are doing, what you are talking, what you are thinking.
Mm.
Sijui unaona.
Sawa.
Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa nini kijana aanze kumuishi Mungu? In actually mimi naweza nikasema sababu mbili kubwa. Kwanza, ujana na kijana ni kipindi ambacho Mungu anakuwa yupo anatamani sana kuwa karibu na kuvuna kile ambacho alikitegemea kwa mtu akiwa kijana. Lakini sababu ya pili, kwa nini kijana ni kipindi ambacho anatakiwa amuishie Mungu? Ni kipindi ambacho pia kijana anakuwa responsible na chochote anachokifanya. Yani you started to be countable. Sijui unaona?
Mm.
Yani hata katika ulimwengu wa mwili huu wa kawaida ni kipindi ambacho hata kijana ukifanya kosa ambalo linakufaa ufungwe, utafungwa. Lakini kuna wakati mwingine ulikuwa mtoto una be regarded as huyu ni mtoto, lakini ukiwa kama kijana utakuwa responsible. Kwa hata katika ulimwengu wa roho, ujana na kijana ni kipindi ambacho mtu anakuwa very responsible na chochote anachofanya. Kwa mfano, ukisema mimi nimeokoka na nampenda Yesu ukiwa kijana, maana yake uko responsible, na katika ulimwengu wa roho wanatambua kabisa huyu amesema kutoka moyoni mwake, na katika ulimwengu wa roho wanahesabia kabisa huyu amesema akiwa yeye mwenyewe.
Sawa.
Sijui umeelewa?
Sawa.
Kwa hizo ni sababu kuu mbili ambazo kwa nini kijana ni kipindi kizuri sana cha kuanza kumuishia Mungu. Sijui kama mtangazaji itakuwa nimejibu kidogo.
Yeah, of course.
Chea, mimi nikurudishe hapo kwa habari za Daudi.
Ndio. Mm, mm,
Umetuambia kuwa Sauli alimwambia hautaweza kwa sababu wewe ni kijana tu.
mm,
Lakini katika fuatilia zangu hayo hayo maneno Gideon alimwambia mtoto wake baada ya kuambia kuwa apigane na wakina Salmuna, achukue upanga apige kina Salmuna.
mm, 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 mm,
Mtoto wa Gideon hakuweza. Alafu kina Salmuna wakamwambia wakasema kuwa huyu ni kijana tu, maneno yale yale.
mm, mm, mm. Yeah. Mm,
Sasa ninashindwa kuelewa hivi kijana, Biblia inaposema kijana tu ina maana gani kwa sasa?
mm, mm,
Maana tunajua kijana au mtu yoyote tu by default is limited. Sasa Biblia inavyosema kijana tu ina maana gani?
Sawa sawa, swali zuri sana. Na hebu turudi pale Sauli alipomwambia Daudi kwamba wewe ni kijana tu, hauwezi ukapigana na huyu Mfilisti, lakini akarudi akamwambia huyu Mfilisti Goliath ameanza kupigana vita tangu ujana wake. Sijui umeelewa? Yaani ni sawasawa na umemkuta mtu anapiga kinanda, ukaona anapiga vibaya, lakini kwa nini anapiga vibaya? Kwa sababu unamjua mpiga kinanda fulani ambaye amekuwa akipiga kinanda tangu akiwa kijana, sasa hivi ni mzee. Sijui umeona? Sasa unavyomuona yule ukamwambia hebu acha kupiga kinanda, maana yake naona wewe haupo. Yani kwa mfano labda nitolee mfano, Steve una miaka 60, haupo kwenye kijana. Esther una miaka 25, ni kijana. Sasa Steve tangu akiwa kijana, sasa hivi Steve ni mpiga kinanda maarufu sana Tanzania na anajulikana, una miaka 60. Esther ni mpiga kinanda ambaye anatamani kuwa mpiga kinanda, bado anajifunza. Sasa mimi ninavyomuona, nilivyozoea Steve anavyopiga kinanda vizuri, nikimuona Esther anavyopiga kinanda, naweza nikasema Esther, hii sio talanta yako. Esther, hebu achana na kupiga kinanda. Kwa hiyo mimi ninaweza nikamzuia Esther kuendelea kupiga kinanda kwa sababu ya ninavyojua mpiga kinanda mzuri anatakiwa aweje, kwa kumwangalia Steve mwenye miaka 60 ambaye ana experience kubwa kwenye kupiga kinanda. Esther ndo kwanza ameanza kujifunza kupiga kinanda, bado ni kijana. Sasa ndo kitu ambacho kinatokea kwa Daudi, Sauli alivyokuwa anamwambia Daudi. Sauli alikuwa anamwambia Daudi, wewe ni kijana tu. Huyu Goliath ameanza kupigana vita tangu ujana wake. Kwa nini? Alikuwa ana experience na umaarufu na skills alizokuwa nazo Goliath kwenye vita. Kwa sababu gani? Goliath amekuwa mpiganaji wa vita tangu akiwa kijana. Sasa hivi Goliath ni mzee. Maana yake alivyokuwa anarifaa kwamba tangu ujana wake, maana yake sasa hivi hayupo kwenye hicho kipindi cha ujana. Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea ni nini? Unapomrifaa kijana na ujana, mwanzoni tumeelewa Biblia. Kwa mfano Sauli alivyokuwa anamwambia wewe ni kijana tu, mara nyingi sana uwaga tuna mu-identify mtu kulingana na tunavyomuona kimwili, na ndio maana nimeona kijana ni matokeo sana, yani definition ya kijana kwenye jamii nyingi ni matokeo sana ya mabadiliko ya ukuaji wa kimwili, lakini tunasahau kwamba ndani ya kijana kuna component ya ujana ambayo mimi ninaweza nikawa kijana wa miaka 25, lakini kifikra ninaweza nikawa na maendeleo makubwa ya kifikra ambayo yanaweza yakafananishwa na mtu mwenye miaka 60. Sijui unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo kuna milestone mbili za development kwa mtu. Kuna physical development milestone, lakini kuna milestone za kifikra ambazo mtu anaendelea. Kwa hiyo na unaona ule mstari wa 34 ukiendelea kusoma, Daudi anaanza kumwelezea Sauli experience aliyokuwa nayo wakati yupo machungani. Anaanza kumwelezea. Hii ni kumuonyesha kwamba it is okay. Unaweza ukanichukulia mimi kama kijana kwa kuniangalia, lakini haujui ndani yangu ujana niliobeba. Timotheo anasemaje? Sauli Paulo anamwambia Timotheo, mtu yoyote asiudharau ujana wako. Sio mtu ni haki kabisa mtu kudharau kama kijana, kukudharau kama kijana, lakini never allow anyone kuudharau ujana wako. You know, mimi ninaweza nikawa sasa hivi nina miaka 25. Kama kijana unaweza ukanidharau au ukanichukulia poa, lakini never usije ukadharau ujana nilionao, kwa sababu kwa ujana nilionao ninaweza nikafanya mambo makubwa zaidi ya miaka yangu 25. Sijui unaona. Kwa hiyo kitu ambacho Sauli alikuwa anarifaa, alikuwa anamrifaa Daudi kama kijana. Akasahau pale pale akamrifaa Sauli kama ujana. Yaani alivyosema ujana, alikuwa anarifaa experience alionao Sauli kwenye vita. Na alivyokuwa anamrifaa Daudi kama kijana, alikuwa anarifaa kwamba lack of experience kwa kutazama muonekano wa nje. Sijui unaona hicho kitu. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Mimi Esther ninaweza nikakuangalia wewe, nikakulimit kwa namna ninavyokuangalia. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu, Mtu yoyote asiudharau ujana wako. Ruhusu mtu akudharau kama kijana, lakini never ever usiruhusu mtu adharau ujana wako. Kwa nini? Kwa sababu ninaweza nikafanya kitu kikubwa kuliko jinsi ninavyoonekana. Maana yake ninafanya kwa kutumia nguvu ya ujana wangu, ila sifanyi kwa kutumia nguvu ya kama kijana. Sijui unaona? Yaani leo hii ninaweza nikafanya kitu mpaka hadi wazazi wangu wakiambiwa ni mtoto wenu amefanya, wanaweza wasikubali. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mtoto wao kama kijana, lakini hawajajua mtoto wao ndani yao ana maendeleo makubwa kiasi gani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Sauli alikuwa anamrifaa Daudi yani kimuonekano, jinsi unavyomuona. Na ndio maana ukija ukaendelea ukasoma wakati Mungu anamwambia Samueli nenda kwenye nyumba ya Yese, maana pale nimejichagulia mtu ambaye atakuwa nimejichagulia mfalme ambaye atafanya yale ambayo yapo moyoni mwangu. Kitu ambacho Samueli alienda pale kwenye nyumba ya Yese akawaangalia wale watoto wa Samueli. Walikuwa ni watu ambao kimuonekano wanafaa kuwa wafalme. Lakini Mungu akamwambia Samueli kitu kimoja. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, maana wanadamu wanaangalia mwili, lakini Mungu anaangalia ndani ya mtu. Kwa hiyo Biblia inaposema kijana tu, that means mtu amekuchukulia na amekuweka kwenye bracket ya the way unavyoonekana, lakini hajaenda ndani zaidi. Ndio maana Paulo kwa nini alikuwa anamuonya sana Timotheo, ruhusu watu wakuone jinsi wanavyokuona, lakini usije ukaishi jinsi watu wanavyokuona. Sijui unaelewa? Ya kwa Biblia inavyosema kijana tu, tuna refer to the physical development, lakini inavyosema ujana, it is how you develop internally. Tunazungumzia mindset development, tunazungumzia kifikra umeendelea kwa namna gani.
Unaweza bado kushika.
Sijui kama umenielewa kidogo.
Fanya tena.
Nimekuelewa.
Yeah.
Tuongezee hapo kidogo.
Ndio.
Sasa umesema ujana mtu anavyo develop internally, lakini kwa sasa unaweza ukakuta kuna vijana wengi,
Mm. Mm.
kuna vitu anavyo ndani, lakini namna ya kuexpose sasa anashindwa.
Mm. Mm. Mm.
Na tukimrifaa mtoto wa Gideon ni alishindwa kweli.
Mm. Mm.
Sasa hapo unadhani ni vitu gani ambavyo vinamsababisha sasa huyu kijana
Mm. Mm.
asionyeshe kuwa mimi si kijana tu?
Mm.
Ni vitu gani ambavyo anaweza akafanya na vikamsaidia kuwa mimi si kijana tu, yaani kila alicho nacho kiwe na effect
Mm. Mm. Kwenye jamii.
na hata kiroho?
Ndio. Ngoja tusome mstari mmoja hapa ambao umenikumbusha mbali kulingana na hilo swali lako. Ukisoma kwenye wakati Daudi anamwachia mtoto wake Suleimani majukumu. Daudi alimwambia Suleimani swali moja au jambo moja. Akamwambia, mwanangu, jionyeshe kuwa mwanaume. Yaani jionyeshe kuwa mwanaume. Na unaposema kwamba tuna vijana wengi lakini wanashindwa kuexpress hali ya ujana wao walionao, ni kitu gani? Labda turudi nyuma kidogo kwenye Mithali. Biblia inasema hivi, mlee mtoto kwenye njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Unaona, Biblia imeanzia neno mtoto alafu imerifaa neno mzee. Maana yake hivi ni vipindi vya ukuaji wa mwanadamu. Mwanadamu ataanza kama mtoto, lakini mwisho wake utakuwa kama mzee. Maana yake njia impasayo mtu kuishi anaipata tangu akiwa mtoto. Maana yake utoto ninaweza nikasema ni kipindi cha kulay foundation ya huyu mtu atakapokuwa kijana na atakapokuwa mzee. Inapofika wakati wa ujana, kama tulivyosema pale mwanzo, ujana na kijana ni kipindi ambacho kinakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimwili, kiakili na kifikra. Na haya mabadiliko yanakuwa makubwa kiasi ambacho vijana wengi sana tunashindwa kurespond accordingly. Yaani Biblia inasema hivi, miili yenu inashindana na roho zenu hata hamwezi kufanya yale ya wapasayo kutenda. Mwili unashindana na roho, na at the same time roho unashindana na mwili. Sasa kwa nini kutoka katika ujana Au kijana, kutoka katika mtoto kwenda katika kijana na kutoka katika utoto kwenda katika ujana ni kipindi ambacho kinaandamwa na mabadiliko makubwa sana, active changing. Unajua, kutoka katika mtoto kwenda ujana ni active process kuliko kutoka katika ujana kwenda uzee.
Yeah.
Yani kutoka kwenye ujana kwenda uzee ni it is like tuna descend, lakini kutoka katika mtoto kwenda kijana we are ascending. Kwa it is active process. Kwa active process inaandamwa na mabadiliko makubwa sana. Mabadiliko haya yapo katika sehemu tatu, yapo katika au tuseme sehemu mbili ambazo zimegawanyika. Nirudi tuseme labda mtu sasa, hili swali ambalo halikuwepo kwenye mada, lakini ninaweza nikaliingiza. Mtu kwa kawaida, mtu ni vitu vitatu ndani ya kitu kimoja. Mtu mwingine anaweza akasema mtu ni roho, mtu ni mwili, mtu ni nafsi. Lakini katika hivi vyote mtu ni nani? Mtu ni roho mwenye nafsi, anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu sio mwili wala mtu sio nafsi, ila mtu ni roho, ana nafsi, lakini anaishi ndani ya mwili. Ukimuona kobe, watu wengi sana watasema yule pale ni kobe, lakini actually yule unayemuona sio kobe. Kobe yupo ndani ya unachokiona. Kwa hiyo Esther, ninavyokuangalia wewe sio Esther. Esther yupo ndani ya ninayemuona. Sijui unaona. Kwa nini nimesema hivi? Ninataka ni tuangalie mabadiliko anayokuwa nayo mtu kutoka katika utoto kwenda ujana. Anakuwa na mabadiliko katika sehemu ya kimwili na kiroho, lakini haya mabadiliko yana be coordinated na nafsi. Maana yake nafsi inakaa pale katikati kama translator wa nini kinaendelea rohoni na nini kinaendelea mwilini. Kwa hiyo kijana, tunavyosema kutoka katika utoto kwenda ujana, ni mabadiliko makubwa sana yanayotokea ambayo mtu anabadilika kimwili na kiroho. Sasa inategemeana na msingi alionayo kutoka utoto wake. Mlee mtoto katika njia impasayo. Ni msingi gani ambao unauweka kwa mtoto ili mabadiliko ya ujana yatakapokuwa yanatokea yajengwe ndani ya huo msingi. Sijui unaona. Mara nyingi sana, kwa mfano hapa chuoni, kuna watu ambao ni vijana lakini wanamuishia Mungu, wanaishi ibada. Lakini kuna wengine ni vijana lakini hawawezi kuishi ibada. Sasa hawa ni watu wawili ambao misingi yao utotoni ilikuwa ni tofauti. Sijui unaona. Sasa tunapozungumzia kwamba kijana ni mabadiliko ya kimwili na kiroho. Sasa kwa nini vijana wengi sana wanashindwa kuexpress ujana wao walionao ingawaje ni vijana? Sasa tunasema ujana ni hali ile ambao ukuaji wa ndani wa mtu, ukuaji wa kifikra, ukuaji wa akili, ukuaji wa ufahamu, jinsi mtu anavyojielewa. Tunasema ni psychological development. Lakini kijana ni biological development. It is okay, vijana tunaweza, mimi nina miaka 25 na wewe una miaka 25. Lakini the way ambavyo nina play part yangu kifikra ni tofauti na unavyofanya wewe. Sijui unaona. Sasa je, unakuwa katika msingi upi? Je, unatambua ya kwamba nje ya wewe unavyojiona ndani yako kuna yupo ambaye anahitajika kukua? Sijui unaona. Kifikra umekuwa kwa kiasi gani? Au kimtazamo umekuwa kwa kiasi gani? Ndio maana kitu ambacho mimi nakiona changamoto nyingi sana, vijana wengi sana, we are concerned by biological development. We are not concerned about psychological au mindset development. Yaani hatui concerned na tunakuwaje kifikra au tunakuwaje kimtazamo, tunakuwaje kiufahamu. Hatui concerned na hayo mambo. Vijana wengi sana, we are biological active and we are growing. Tunakuwa, unamwona kijana hakuwa na ndevu, sasa hivi ana ndevu. Hakuwa na uwezo wa kusababisha mimba, sasa hivi anasababisha mimba. Lakini it is okay, mtu anafurahia, nina uwezo wa kuoa, nina uwezo wa kusababisha mimba, nina uwezo wa kufanya nini. Lakini je, how about psychologically mindset development? Fikra zako umekuwa kiasi gani? So mimi kitu ambacho naona tunatofautisha, hatujawa concerned na ukuaji wa ndani. Na ninapozungumzia ukuaji wa ndani katika Biblia tunazungumzia spiritual growth. Na spiritual growth ndo inaozaa. Na labda nimalizie kwa kusema hivi, nafsi ni intermediate. Nafsi haipo mwilini, haipo rohoni, mpaka pale ambapo mwili na roho vitakubaliana nani mtawala. Ndio maana Biblia inaposema ya kwamba miili yenu na roho zenu zinashindana, nafsi kitu inachofanya Inasubiria, je, kati ya mwili na roho nani ndo dominant? Yule ambaye atakuwa mtawala ndo atakayekuwa na sauti ya nafsi. Yaani, unajua Steve, mpaka hadi unaamka Jumapili unaamua kwenda kanisani ni matokeo ya kutawala kwa roho yako. Roho kama ndo mtawala, anatoa command kwa mwili, kwa nafsi, na nafsi inapokea maelekezo kutoka kwa mtawala. Kwa hiyo na unapozungumzia ufahamu, fikra na nini, hazipo rohoni wala hazipo mwilini, zipo kwenye nafsi. Kwa hiyo utakuja kugundua ukuaji wa roho na ukuaji wa mwili ndo unaodetermine fikra zako zikue kwa namna gani. Kama unakuwa kiroho, hata fikra zako zitakuwa kiroho. Kama unakuwa sana kimwili, fikra zako pia zitakuwa kimwili. Sijui unaona? Kwa hiyo unapomtazama mtu anavyoakti, maneno yake, matendo yake ni matokeo ya fikra zake, na fikra zake ni matokeo ya fikra zinatawaliwa na nini? Je, fikra zako zinatawaliwa na mwili? Fikra zako zinatawaliwa na roho? Kama fikra zako zinatawaliwa na mwili, zita act accordingly to mwili unatakaje. Kama fikra zako zinatawaliwa na roho, zita act accordingly to roho yako inatakaje. Kwa hiyo vijana wengi sana hatuwezi tuka express ujana wetu, ni kwa sababu hatupo concerned na maendeleo na ukuaji wa ndani, kukua kama ujana, lakini tunakuwa kama kijana. Sijui kama nitakuwa nimeweka kitu kidogo vizuri.
Hasa Mr. Chair, ya umezungumzia masuala mengi, lakini naomba nigusie kwenye swala la, umesema masuala ya misingi, kwamba kuna msingi ambao mtu amekuwa nao.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hasa kwa sababu hapa tunaangalia ukuaji wa kijana, tena tumezungumzia specifically Kikristo.
Mm. Mm.
Kwanza Biblia inatuambia kwamba basi endeni kwa mwili na hamtazitimiza kama tamaa, endeni kwa roho, ya of course, endeni kwa roho hamtazitimiza kama tamaa za mwili.
Nendeni kwa roho, hamtazitimiza tamaa za mwili. Mm. Mm.
Umezungumzia masuala ya misingi. Hasa kwa mfano mimi nimekuwa nyumbani kwetu, nimekuwa kwenye msingi ule wa kuishi kimwili.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mwili ndio unadominate katika nafsi.
Mm. Mm.
Hasa mimi najiuliza, ninawezaje kushifti kutoka kwenye mwili wangu kudominate nafsi kuja kwenye roho yangu kuanza kudominate hiyo nafsi?
Mm. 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 Mm.
Je, nawezaje kuvunja ule msingi ambao nilikuwa nao ambao nilikuwa nikiishi kama kijana,
Mm. Mm.
katika mtazamo ambao sio wa kimungu, kuja kuishi kama ujana wa kiroho katika mtazamo wa Mungu?
Mm. Mm. Ndio. Safi sana. Swali zuri sana.
Mm.
Labda tusome kwenye kitabu cha nanili Paulo kwenye Warumi ule mlango wa 8 amezungumzia kitu ambacho ni sio kirahisi sana, ni kigumu kidogo. Kwa mfano ukisoma Warumi 8 kuanzia vizuri zaidi, ukisoma ule mlango mzima ndo unakupa overview nzuri, lakini Warumi 8 kuanzia ule mstari wa nitasoma ule wa 5 hadi wa 7.
Mm.
Inasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiria mambo ya roho. Sasa mstari wa 6 angalia anavyosema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Mm.
Nia ya mwili ni nini? Ni mauti. Bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Sasa ukisoma kwenye version za Kiswahili, lile neno mwili ambalo limetumika pale kwenye version za Kiingereza hawajaandika neno body,
Mm. Sawa.
kwa sababu body ndo Mungu alicreate body, aliform body kwenye Mwanzo 2 mlango, kwenye Mwanzo mlango wa 2 kuanzia ule mstari wa 7 alitengeneza mwili kwa mavumbi. Sasa haiwezekani Mungu alitengeneza kitu chenye nia ya mauti. Sasa yani Mungu anakutengenezea kitu ambacho anakupa, alafu anajua kabisa hichi kitu nia yake ni mauti. No, hawezi akakutengenezea hicho. Sasa lakini Biblia ya Kiingereza imesema nia ya mwili ni mauti, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza neno mwili hajaliita body, ameliita carnal.
Mm.
Carnal.
Sawa.
Carnal unajua ni kitu ambacho, au kuna sehemu nyingine mwili badala ya Biblia kuandika mwili imeita flesh. Flesh ni baada ya, tunaweza tukasema it is after contamination. Yani baada ya anguko la mwanadamu, baada ya Adamu, lile anguko la pale Eden, kitu ambacho mwanadamu alikipoteza ni ule ushirika wa yeye na Mungu.
Ndicho alichokipoteza. Sasa baada ya pale, Mungu alimuumba mwanadamu aishi kwa roho. Hakumuumba mwanadamu aishi kwa mwili. Hatukuumbiwa kabisa kuishi kwa roho. Kwa nini? Ukisoma Yohana mlango wa 4, Biblia inasema Mungu ni roho. Wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama Mungu ni roho, hawezi akakuumba wewe uishi katika mwili. Lazima akuumbe wewe uishi katika roho ili uwe na access ya kumuishi Mungu. Sasa kwa nini mwili? Ukisoma sasa, kama ninaweza nikaarifa kidogo. Tumesema mwili ni vitu, mtu ni vitu vitatu ndani ya kitu kimoja. Kuna mwili, kuna nafsi na kuna roho. Ukisoma Mwanzo 1 kuanzia ule mstari wa 27 utakuja kugundua Mungu alifanya investment ya baraka zake rohoni. Ukisoma Mwanzo 1 Mwanzo mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 27 mpaka hadi 30 utakuja kugundua baada ya kuomba Mungu akawabarikia. Neno kubarikia sio kubariki. Neno kubarikia ni kama vile kuwekeza. Ndio maana kipindi kile Haruni, Musa anaambiwa na Mungu, hivi ndivyo mtakavyowabariki wana wa Israeli kwa kuwawekea mikono. Biblia anasema Mungu awabariki na kuwalinda, ndivyo mtakavyowabarikia. Maana yake mtaweka baraka zangu juu ya wana wa Israeli. Maana yake Biblia inasema Mungu akawabarikia, hakuwabariki ila aliwabarikia. Maana yake aliinvest kitu ndani yao. Kwa hiyo roho ni mradi wa Mungu. Mungu alifanya investment rohoni. Kitu chochote. Ndo maana ukisoma waraka wa 3 wa Yohana inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na uwe na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Yaani mpenzi, ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake roho yako ni zamani sana imefanikiwa. Biblia inasema ya kwamba ashukuriwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo utakuja kugundua ya kwamba Mungu hayupo mwilini, ila alimuumba mtu rohoni. Kwa hiyo principle ya kimungu, Mungu alimuumba mtu aishi kwa roho. Kwa nini mwili? Ukisoma Mwanzo mlango wa 2, Biblia inasema hivi, kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, Biblia inasema hivi, hapakuwa na mche wa kondeni wala chochote, lakini pia hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Na baada ya Mungu kumuumba mtu kwenye Mwanzo mlango wa 2, anamchukua yule mtu anamweka kwenye bustani ya Eden, alimpa kazi, anamwambia ili ailime na kuitunza. Kwa hiyo, kwa nini mwili? Mwili tumepewa ili kutusaidia kuliishi kusudi la Mungu katika huu ulimwengu. Principle mojawapo ya ulimwengu wa mwili, wa damu na nyama, ni lazima mtu anayetakiwa kuliishi kusudi la Mungu katika huu ulimwengu lazima awe katika ulimwengu awe katika mwili. Ndio maana hata Yesu wakati anakuja duniani alitafuta kwanza mwili, ndipo alipopata mwili ndipo akatimiza kusudi la Mungu. Sasa kitu ambacho na tumesoma hapa, kitu ambacho nataka turudi kwenye swali lako ni kwamba kuna changamoto kubwa sana ambao watu wengi sana ambao tunaipata katika kukua, katika kumwishia Mungu, kama vile swali lako ambalo unataka kuishi. Ukisoma katika Warumi mlango wa 7, kuna kitu ambacho Paulo alikuwa analalamika sana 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 kwa habari ya mwili wake. Labda tunaweza tuka mistari michache sana, kuanzia ule mstari wa 15, kuna maneno ambayo Paulo alikuwa anayazungumza pale. Warumi mlango wa 7 mstari wa 15 anasema hivi: maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Sasa tukiruka tukisoma ule mstari wa 24, anasema hivi: ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Sijui unaona. Kwa hiyo kitu ambacho Paulo alikuwa analalamika sana sana sana, ni kitu ambacho kimemsumbua sana Paulo, ni mwili. Yaani vita kubwa ambayo Paulo ameshindana nayo katika utumishi wake ni mwili wake binafsi. Na Wakristo wengi sana tunakujaga kuzani ya kwamba vita kubwa katika ulimwengu wa roho ni kushindana na shetani. Lakini hatujajua ya kwamba kushindana na tamaa za kimwili ni vita kubwa sana ambayo kama Wakristo kuishinda ile vita ni mojawapo ya hali kubwa sana ya utakatifu ambayo Ambayo mwanadamu au Mkristo anatakiwa awe nayo. Katika vitu ambavyo vinatukosesha sana utakatifu ni miili yetu binafsi. Hakuna kitu ambacho kitatoka mbali kule kuja kukufarakanisha wewe na Mungu, hata kama ni shetani. Shetani atakuactivate mwili wako, alafu kupitia mwili wako wewe utakukosesha wewe na Mungu. Ndio maana katika kitu ambacho Paulo alikuwa analalamika sana kwamba kuna baadhi ya vitu navifanya lakini sipendi kuvifanya, lakini kuna baadhi ya vitu ninataka kuvifanya lakini sipati nafasi ya kuvifanya. Kwa hiyo kitu ambacho kinatuzuia sana vijana wengi sana, kwa mfano labda familia nyingi sana tumeishi katika hali ya kulelewa, hatujalelewa sana katika maisha ya kiroho, na ndo kitu ambacho kinatuwia vigumu sana katika kuhama kutoka ujana na kuingia katika kuhama kutoka katika maisha ya kimwili na kuishi katika maisha ya kiroho. Biblia inaposema ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, maana yake ni katika njia ile ambayo itakuja kumsaidia mtoto aishi katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo ninaweza nikasema ya kwamba tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu ya katika ujana, kama nilivyosema, tuna mabadiliko makubwa sana ya active process ya kimwili, lakini pia ni katika wakati pia ambao Mungu anahitaji tufanye mabadiliko ya kiroho. Kwa katika ulimwengu wa roho tuna mabadiliko, lakini katika ulimwengu wa mwili tuna mabadiliko. Lakini sasa tunashindwa kwa sababu msingi ambao tunao, je, tumejengewa katika msingi gani? Tumejengewa katika ule msingi unaotusaidia sisi kuendeleza ujana wa kimungu, au tumelelewa katika msingi ambao unatusaidia sisi kulelewa katika maisha mengine ambayo tunayaona?